Block 89.
Habari njema leo bwana.
Ndio.
Habari njema kwa wapenzi wa soka, wapenzi wa ligi kuu ya Tanzania bara. Bwana, leo TFF imepata mdhamini wa ligi ambaye ni Vodacom.
Oh,
Mhm.
Vodacom bwana ameingia mkataba wa miaka mitatu kwa shilingi bilioni 9.
mtandao super.
We.
Wow.
Kwa hiyo maana kila mwaka mmoja bilioni 3 Vodacom.
We.
Alafu pia nimependa kwa TFF pia. TFF nao sasa hivi wamekuwa na msimamo kidogo katika kuongoza ligi. Msimamo wa kwanza kabisa, Yanga walipeleka maombi yao kutaka mechi yao ya ligi isogezwe mbele. TFF wakakataa.
Okay.
Wakasema haiwezekani. Sasa hivi tunafuata sheria. Sasa sijui ikawa mwanzo tu afu baadaye wakaendelea kama zamani. Alafu pia msimamo wa pili wametoa sheria nyingine kwamba benchi la ufundi lile linalokaa nje lile
Mhm.
Mm.
Eh.
lote zinavaa sare ambazo zinapendeza wafanane, yani kuanzia mwalimu mpaka na watu wake.
Mhm.
Kwenye zile jezi mpya au unakuwa ni nguo nyingine?
Yani sare, yani maana si kuna first 11 ambayo inaanza,
Wabenchi wale.
Eh.
Mm.
alafu kuna sub ambayo anavaa jezi na bibs.
Yeah.
Aha.
Alafu sasa kuna wale wengine wanakuwa benchi la ufundi ambao nazungumzia madokta, kocha, wale wavae sare ambazo zinafanana.
Oh, okay. Sasa.
Au kama kocha hutaki kuvaa zile sare, hutaki kuvaa track suit, basi uvae mavazi yenye heshima, na maana suti
Mm.
Suti.
au kipapaa.
Kali. Kama Wanyamwezi.
Ah.
Yani uwe kama Pep Guardiola hivi. Yani upendeze, yani uwe mnyamwezi fulani.
Nakubali.
Sio
Gonga meza kwa TFF.
Wakina Wenga fulani.
tena marafurafu tena. Sasa hii ni misimamo mizuri kwa TFF. Sasa sijui misimamo hii mpaka ijue ligi yetu ilivyo kama homa za vipindi.
Mm.
Kama homa za vipindi, yani hazieleweki eleweki.
Mm.
Mm.
Uweza leo kaja msimamo huu ukasema yes, kesho ukasikia tena no.
No.
Kwa uendelee na msimamo huu. Huu msimamo huu ndio utafanya ligi iwe bora na tupate timu ya taifa iliyokuwa bora zaidi.
Kweli.
Kingine leo kikosi cha timu ya taifa kimeitwa kwa ajili ya mechi ya World Cup ya awali na timu ya taifa Burundi. Kwa kimeitwa kikosi na kuna baadhi ambao hawajakuwepo wameongezewa.
Okay.
Habari nyingine ambayo ilikuwa hapa leo, KMC leo ilicheza mechi yake ya shirikisho pamoja na AC Kigali. Lakini KMC imefungwa goli 2-1 hapa nyumbani. Mechi ya kwanza ilidraw bila bila kule Rwanda, leo imefungwa goli 2-1 hapa nyumbani, kwa wametolewa katika mashindano.
Okay.
Lakini watu wengi hawakutoa comment mbaya kwa sababu KMC ndio kwa mara yao ya kwanza kushiriki ya mashindano ya kimataifa. Pia hii ni mara yao ya pili kuwepo katika ligi kuu ya Tanzania bara. Wamepanda mwaka jana. Kwa hiyo timu yao si kubwa, bado ni changa katika mashindano. Kwa hiyo msimu huu wamepata experience tu kwa ajili ya msimu unaofuata. Kwa hiyo pambane kipindi hiki ili mwakani waweze kupata nafasi ya kuingia tena kwenye mashindano kama haya. Nafikiri watafanya vizuri zaidi. Mechi ambayo nyingine inatoa macho ambayo ni kesho.
Mm.
Azam pamoja na Fasil Kinema. Azam wao walifungwa mechi ya kwanza goli 1-0. Kwa kesho Azam anahitaji ushindi wa aina yote ile. Lakini ushindi ambao usio 2-1 wala
Mhm.
Mhm.
3-2.
Eh.
Apate ushindi kuanzia goli 2 zaidi. Na maana kwa 2 iwe bila au 3-1 au 4-2, yani kuanzia hivi au 3-0.
Mm. Mm.
Akipata ushindi wa 1-0 bomba linakwenda extra time.
Woyo.
Wakipata ushindi wa 2-1 Azam na maana amepoteza, anatoka kwenye mashindano. Lakini naamini kesho mimi nitakuwa mmoja hapo kwenda Chamanzi jamani. Nataka kwenda Chamanzi, twende jamani.
Aha.
Ndio.
Jumapili ni kesho Jumapili.
Kesho Azam anacheza.
Eh.
Mimi nataka Simba, Simba.
Jumapili Simba.
Yeah, I'm going for Simba.
Kesho Jumamosi.
Jezi yangu ninayo imepigwa Calypso.
Jezi yako nawe. Mimi kesho nitakuwa Chamanzi mapema tu, 6 kamili nipo Chamanzi pale.
Mbagala kuna uwanja?
Umechili pale.
Nitaenda kuwakilisha Chamanzi.
Sijaujua. Ni uwanja wa Taifa?
Uwanja wa Azam.
Ah, atakubali.
Wewe.
Azam ana uwanja wao, unaona za taifa tu.
Hebu mpeleke kesho basi huyu Momo.
Basi twende kesho tu shamba.
Sawa Momo, tutaenda.
Eh.
Si hamna kipindi kesho.
Eh, hamna.
Tutaenda Momo, tutaenda. No, mimi nimekariri uwanja wa
Kasema Chamazi ni uwanja wa Taifa.
Hapa juu, hapa juu
Taifa. No, naujua uwanja wa Yanga pale, naujua uwanja wa kule kuna mafuriko kule.
Ehe, upo wapi? Wapi panaitwa?
Kama unaenda Kariakoo.
Hakuna mafuriko sasa hivi.
Hebu sema Jangwani.
Sasa hivi kama Ulaya.
Jangwani. Saizi kama Jangwani,
Haya.
Sasa hivi kama Ulaya Kariakoo.
kama Ulaya, Jangwani na Taifa,
Haya, mechi inayofuata ni ya Yanga.
Mm.
Hii ni CAF Champions League ambayo inacheza Yanga na Township Rollers ya Zimbabwe, ya Botswana.
Okay.
Bwana wamekutana mara tatu, kesho inakuwa mara 4.
Mhm.
Katika mara tatu hizo Yanga kafungwa mara moja, wamedraw mechi mbili. Yanga alifungwa mechi ya kwanza hapa ambayo ilikuwa ni mwaka juzi, walifungwa hapa 2-1, wakaenda kule wakadraw.
Safi.
Na juzi wamecheza tena wamedraw bila 1-1, nafikiri kesho ni mechi ya 4. Kwa huenda pia ikawa nafasi kwa Yanga, kwa sababu mechi Yanga hana cha kupoteza.
Kweli.
Mechi Yanga hahitaji suluhu ya bila bila, anahitaji kama akipata suluhu basi kuanzia 1-1, 2-2, 3-3, 4-4 na kwenda mbele.
Kweli.
Akipata 1-1 wanakwenda extra time. Akipata 2-2 Yanga anaweza kufuzu. Mwalimu wa Yanga leo amesema kwamba ameandaa kikosi kwa ajili ya kushambulia zaidi ili waweze kupata matokeo ya kufanya wasonge mbele.
Mm.
Kama kawaida, Simba Sports wao Jumapili sasa, wekundu wa Msimbazi.
Mhm.
Wekundu wa Msimbazi wa Jumapili wanacheza na UDD Songo kutoka Msumbiji.
Mara nyingi Simba uwanja wake wa nyumbani huwa anafanyaga vizuri sana. Kwa sababu hata mwaka jana tumeona walikuwa na kauli mbiu yao wanasema kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Na kweli alikuja Al Ahly akafungwa.
Mhm.
Alikuja AS Vita akapigwa.
Mhm.
Wakaja timu moja inaitwa ya kutoka kule wapi Waarabu nao wakafungwa. Ushanifahamu eh? Ile amekuja Mazembe ndo akapata draw. Kuna naamini Simba kesho Jumapili anaweza kufanya kitu kikubwa na kama kaida yake na akaendeleza ubabe wake kama kaida. Sababu Simba katika mashindano ya kimataifa ana rekodi nzuri sana sana. Simba kwenye mashindano haya ya kimataifa, kombe la CAF Federation Cup, Federation Cup hii ambayo alicheza nani KMC, Simba ameshacheza finali haya mashindano, alifika mpaka finali.
Mm.
Mechi ya kwanza alidraw bila bila, mechi ya pili wakaja kufungwa hapa Taifa. Mpaka Mwinyi akasema Tanzania ni kichwa cha mwandawazimu.
Kisa
Kisa alifungwa pale. Yaani walikwenda ugenini ambapo ilikuwa ni Ivory Coast,
ni mwaka gani hiyo?
Mm.
Ilikuwa mwaka 93 hiyo.
Aha.
Simba wakadraw bila bila.
Wakarudi
Kwa hiyo mechi ya marudiano ikawa Taifa hapa.
Bongo hapa.
Kibano.
Watu wakajaa.
Shazi.
Unaona bwana, wakaidiwa mpaka makia. Kila mchezaji atapata kia moja moja. Kipindi
Ndio.
Kia ni gari jamani kama hujui.
kile gari hicho. Simba karudi akadundwa 2-2.
Akasemaje mzee?
Mwinyi akasema ama kweli Tanzania kichwa cha mwandawazimu.
Kwa nini?
Wewe unaona sasa mtu umeenda kusuruge nini? Unajua kufungwa nyumbani bwana.
Da, lakini tangu kipindi hicho alikuwa hana rekodi ya kufungwa Bongo Simba.
Yaani Simba ni yaani Simba ana rekodi, yaani Simba ndio timu ambayo inaongoza kufunga Waarabu. Yaani Mwarabu yeye akikuja hapa anashika adabu yake.
Kwa hiyo Simba inapenda sana kuwafunga Waarabu.
Simba bala, Simba kwa Waarabu. Simba gozi nyeusi tu tunapata na tabu.
Ai, Ricardo bana, Ricardo ah.
Kwa hiyo nje lakini pia wanafungwa sana nje.
Eh?
Wanafungwa sana sana.
No.
Pia tukitoka hapa tukielekeza Ulaya, ligi kuu ya Uingereza inaendelea na leo kuna mechi baina ya Aston Villa pamoja na Everton ambayo inachezwa saa 4, nafikiri ishaanza.
Yeah.
Afu kesho.
Block 89.